Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 4 ya Kwaresma, mwaka C wa Kanisa. Kiliturujia huitwa Dominika ya Furaha, kwa Kilatini Dominica Laetare, ambapo ala za muziki na vinanda vyaweza kutumika, yote kuashiria matumaini katika mfungo wa Kwaresma, ya kuwa zimebaki siku chache kufikia Pasaka, yaani siku 21. Pia katika Dominika ya leo, takaso la pili la wakatekumeni huadhimishwa. Masomo ya Dominika ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 5 aya 9a na aya 10 hadi ya 12. Somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 17 hadi ya 21. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 11 hadi ya 32, linalohusu mfano wa baba mwenye huruma na mwana mpotevu. Wapendwa taifa la Mungu, huruma na msamaha ndilo wazo kuu siku hii ya leo tunapoendelea na mfungo wetu katika kipindi cha Kwaresma. Tukijikita katika somo la Injili, inaonyesha kuwa Yesu alishirikiana na watenda dhambi ili aonyeshe huruma kwa wakosefu. Na kwa mfano wa mwana mpotevu, Yesu anataka kuwafundisha Mafarisayo kuwa hata wakosefu, yaani watoza ushuru, makahaba na wenye dhambi, wanaweza kuingia katika ufalme wa Mungu ili mradi wao wametubu. Hivyo tunamwona Mungu katika sura ya baba mwema anayemsubiri aliyepotea dhambini atubu na aonje furaha ya kuungana naye. Mfano huu unaweka msisitizo juu ya namna Mungu wetu anavyoheshimu uhuru wa binadamu. Baba huyu mwenye huruma hamlazimishi mtoto kubaki nyumbani na wala hamlazimishi kurudi. Yeye anangojea tu. Hapa msimamo wa Yesu unatufunulia msimamo wa Mungu kuwa hawapendi wenye haki na wadhambi wanaotubu tu, bali anawapenda wote siku zote na pasipo masharti yoyote. Ndugu zangu wapendwa, makosa ya mwana huyu yalikuwa mengi na mazito, hususa katika jamii zetu. Mosi, alidai urithi wake angali hai baba yake. Hivyo ilikuwa ni sawa na kusema, baba, umechelewa kufa, sisi tutafaidi lini mali zako? Tena alifuja kwa starehe urithi wake akiwa mbali, na hivyo alinyima familia yake nafasi yake na huduma yake. Hatimaye kijana huyu alijishusha kiasi cha kuomba ajira ya kulisha nguruwe. Pamoja na hayo yote, kijana huyu alijichunguza moyoni, akajutia matendo yake, akarudi kumwomba baba yake msamaha. Naye alisamehewa, akafanyiwa sherehe, akarejeshwa katika familia. Ni msamaha ulioje! Wengine pengine tunaegemea upande mmoja wa mwana mpotevu, lakini hata yule wa pili anahusika kwa kukataa kuingia ndani kushiriki furaha ya baba yake na familia nzima. Hayo yote yanaonyesha kuwa naye alikuwa mpotevu kama walivyo Mafarisayo, kwani hakutambua hata kidogo upendo wa baba yao kwao. Baba yao aliwapoteza wote wawili. Mdogo alipotea nje ya nyumba ya baba yake akaenda nchi ya mbali kama kondoo aliyepotea nyikani, na mkubwa akapotea ndani ya nyumba kama sarafu iliyopotea nyumbani. Baba huyu anawatafuta wote wawili na anafanikiwa kumpata mdogo na anamsaidia mkubwa kudhihirisha jinsi huruma yake inavyobubujika katika kupenda bila kipimo. Katika maisha, ukitaka kujua mtu anaishi maisha ya utakatifu hapa duniani, utamgundua kwa sifa hii msingi, nayo ni huruma na kule kuwa tayari kusamehe. Maana kwa hakika Mungu wetu ni mtakatifu na ni mwenye huruma, na tunapaswa kuwa na huruma kama yeye alivyo. Rejea Luka sura ya 6 aya 36. Katika mfano huu mara nyingi tunajikuta katika nafasi za wana wa baba huyu, hasa pale tunaposhikilia hali yetu ya dhambi na pale tunaposhindwa kuwa na huruma. Tena tukumbuke, tabia ya kudharau wengine kama wa dhambi inadhihirisha jinsi gani tulivyobomoka na kupotea.
Wapendwa, pengine katika maisha yetu huenda nasi tumeomba msamaha kwa wenzetu waliotukosea na tumekosa kupata msamaha. Tukimwomba Mungu radhi kwa dhati atatusamehe, na wenzetu wagumu kusamehe, tumwombe Mungu awalainishe mioyo yao na kuweza kutoa msamaha. Kwa hakika daima Mungu hutusamehe, hivyo tukubali tena kurudi nyumbani kwake. Yaani tuwe tayari kujirekebisha na kuishi kadiri ya amri zake. Daima tuwasaidie na kuonea huruma wa dhambi. Wakati mwingine pia tunakata tamaa kabisa kwa sababu ya dhambi tulizozitenda. Tunadai kwamba Mungu hawezi kutusamehe kwa jinsi dhambi zetu zilivyo kubwa na za aibu. Kumbe masomo ya leo yanatuonyesha kinyume chake, yanatuhakikishia huruma ya Mungu na utayari wake wa kumsamehe kila mmoja anayemrudi. Tunapojirudi inakuwa rahisi kwa Mungu kutuponya na majeraha ya dhambi. Basi ndugu zangu, tupokee habari hii njema iwe mwanga na faraja katika maisha yetu, hasa pale tunapojikuta katika hali ya dhambi. Kila mmoja ajitafakari na kusema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Tujue kwamba Baba Mungu mwema anatungojea. Mwisho, kila tunaposikia mfano huu wa mwana baba mwenye huruma na mwana mpotevu, tujichunguze na utukumbushe kuwa tunaye baba kama huyo ambaye yuko tayari kutupokea pale tunapotubu. Kwa wazazi, walezi na viongozi, tujifunze kuwa inatupasa kutamani kuwa kama baba huyu mwema anayesamehe. Na watoto tuwaombee wakubwa, walezi na wazazi wetu wawe kama baba huyu. Tumwombe Mungu Baba atujalie neema zake ili nasi tutambue mwito wa kuwa na huruma na kuomba msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri John Magesa Manoko wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.